Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni mazee, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukran. Mmempiga Fulham the same way walikupiga first leg na ile dakika za mwisho mwisho 2-1, tena umerudisha the same kind of result kule. What's your take?
Huko si kumpiga tu, tumemkandamiza, tumemwandalia meza, tumemfinyanga, tumemwadhibu, tumemfunza adabu. Hii sasa ni warning kwanza, straight warning kwa mwenye ana tabia kama hizo zake. Hana bahati raundi hii. Raundi tu ni kichapo, ni kichapo, ni kichapo.
Ah, ni kichapo. But despite kuwa the win, do you think you played a game yenye ili deserve kushinda?
Game ya leo by the way tulideserve kushinda. Kwanza tulideserve kupata bao mingi hata kuliko hiyo moja ama hizo mbili. Tumecheza game, tumecheza game. Wacha ukweli ubaki kwa ukweli. Tumecheza game. Tumecheza game.
Mmecheza game. Lineup ya Maresca leo umeridhika nao?
Maresca hakuna siku naweza ridhika na lineup yake. Kila siku tu lazima kuwe na makosa. Juu hakuna venye unaweza acha superstar kijana Sancho ungoje tushinde game. Hakuna siku Sancho anafaa kuanza game. Sancho anafaa kucheza game. Najua kuna fan pale nje wa Chelsea anasema ati oh, nasema nini kuhusu Sancho ati anafaa kuanza game. Mimi nimeona impact ya Sancho akichezaga game zote kama game mingi. I think umekuwa ukimuona akikuja. Hizi masheki legi, matiki taka, ma 1 2 manding dong. Ni kijana hizo ndo zake. Kuzubaisha Munyonge akikuja hivi hivi, lala chini. Munyonge akikuja pelekwa.
How do you take that Jackson mechi amepiga mechi zaidi ya 10 bila bao? Before aende injury na ametoka injury amekuja na anaendelea tu na hiyo drought. Wakati alikuwa injury, mafans wa Chelsea walikuwa wanasema hey, Jackson arudi, Jackson arudi. Amerudi na ameendelea tu na kukosa hizo mabao. Ako hapo hajafanya anything. What's your take?
Mimi unajua kichemi usemaga tuseme leo angefunga bao 3 tungepata points ngapi? Hiyo ni swali tu pia mimi nataka nikuulize. Points ni 3. Hajafunga tu kuna points 3. Hiyo ndo ni ya maana. Point 3 ndo ni ya maana.
Okay. Game ya Manchester United na Wolves wamepigwa, Arsenal pia wameshinda mechi yao. Your take on that?
Arsenal kwanza ilikuwa ni obvious lazima wangeshinda. Na Wolves ni kama wamepigwa. Wolves ni kama wamepigwa. Unapiga aje Man U 1-0 peke yake? Man U ni timu unafaa upige hata 6. Man U ni watu wanafaa kupigwa. Man U the only way wanaweza shinda game, the only way wanaweza shinda game, labda wacheze na timu yenye iko na watu less. Lakini 11-11, 11-11 mundu kumundu, Man U haiwezi. Ile wallahi Man U haiwezi kucheza.
Tuwezi furahia wiki moja ikaisha.
Though saizi leo unajua kitu ilikuwa funny. Leo najua huwezi amini. Leo Man U amekuwa nyuma ya Arsenal. Mafans wote wa Man U walikuwa nyuma ya Arsenal. Najua hujui sababu. Ipswich walikuwa wanakuja vibaya. Sasa, at least wamewashikia. Ipswich wamewashikia mtu. Arsenal wamewashikia Ipswich. So ni kama watamaliza namba 17. Juu nilikuwa naona ni kama wana relegation. Lakini Arsenal wamewasaidia. Arsenal wamewasaidia. Watawashukuru sana.
Usikose kubonyeza kile kidude cha subscribe na ujue tunakupenda.